Kwa mujibu wa taarifa kutoka gazeti la Telegraph, klabu ya Arsenal imekuwa ikifanyia kazi mipango ya kujenga sanamu la meneja wao wa zamani Arsene Wenger mara baada ya kurejea Emirates Stadium. Mfaransa huyu ambaye anaheshimika katika klabu ya Arsenal alijitokeza katika mechi dhidi ya klabu ya West Ham siku ya Boxing Day, jambo ambalo liliwashangaza sana na kuwasisimua mashabiki wengi wa klabu ya Arsenal. Hapo awali Arsene Wenger alikataa kurejea katika klabu hiyo, lakini imesemekana kwamba alipata msukumo pamoja na faraja kutokana na kile ambacho kinaonyeshwa na Mikel Arteta pamoja na makamu mwenyekiti wa zamani David Dein. Majibu ya mashabiki wakati wa ushindi wa 3-1 wa Arsenal dhidi ya klabu ya West Ham United, ambapo Wenger alipata mapokezi ya kishindo, hakika yalikuwa yamefanikisha uamuzi wake muhimu ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu. Sanamu ya Wenger inatarajiwa kuwekwa nje ya lango kuu la kuingilia katika uwanja wa Emirates, ambapo itaonekana kwa mashabiki wote ambao wanaingia uwanjani. Bado haijafahamika sana sanamu hiyo itaonesha nini hasa, lakini huenda ikawa ni kumbukumbu ya mafanikio na michango mingi kwa kocha huyo Arsene Wenger. Sanamu hiyo imeripotiwa kwamba itazinduliwa mapema kabisa katika mwanzo wa mwaka 2023.